Kimekuwa ni kipindi cha lala salama katika mrengo wa Kenya Kwanza, pale mrengo huo umetua maeneo ya Mlima Kenya na Bonde la Ufa kuendeleza kampeni.
Nanyuki mnasemaje?
Naibu Rais William Ruto ameongoza viongozi na vigogo wenza katika kaunti za Nakuru, Nyandarua na Laikipia pale mwito wa amani ulitolewa na viongozi hao.
Kitendawili alikuja? Mlimuona? Alitoroka hakutoroka?
Naibu Rais William Ruto aliwaomba wakazi wa kaunti za Nakuru, Nyandarua na Laikipia kura zao na kusema hatua iliyoanza mwaka 2013 itatimizwa na Wakenya wote tarehe 9 Agosti, Jumanne ijayo.
Na mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, we will not betray you. We will work with you. We will unite this country. We will move forward. We will transform Kenya. And Kenya is going to be a great country because of our unity and because we are determined to work together and bring all communities of the Republic of Kenya to unite and to work together.
Viongozi waliokuwepo waliwasuta viongozi wa kiusalama nchini waliowataja kama ambao wamekuwa wakishukiwa kushiriki shughuli za kuzua hofu nchini, japo viongozi hao wamekanusha tetesi za Wanakenya Kwanza.
Wewe Kibicho, uache maneno ya kuhadaa na kutisha chiefs wetu, assistant chiefs wetu washiriki katika uchaguzi na njia ya kununua Wakenya. Matiang'i, ujue hakuna soko ya watu Kenya. Kenya ni nchi ya watu huru na hakuna mtu unaweza nunua Kibicho.
Na ndio tumewaambia leo wale wako kwa ofisi ya rais waheshimu wa Kenya, wana akili ya kutosha ya kujichagulia kiongozi wao.
Rais wetu wa tano tunataka tumbariki hapa Kanu Ground, anaitwa William Samoei Ruto. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanasema tunaenda kuweka kura ya amani? Nionyeshe. Wangapi wanasema Raila nyumbani? Wangapi wanaambia Uhuru Kenyatta aende nyumbani?
Si tulianza safari hapa Nakuru na ndugu yangu Uhuru Kenyatta? Si tulianza safari ya kuunganisha Kenya hapa Nakuru? Ni kweli ama si kweli? Na mimi ninaona Waswahili wanasema dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Nimeona dalili ya ushindi hapa Nakuru na kuunganisha Wakenya wote.
Viongozi wa Kenya Kwanza wametaja yaliyojiri hapo awali katika serikali ya Jubilee na kusema yaliyofika chama hicho yalimchongea rais kikazi, huku wengine wakisema ushindi wanao ifikiapo Jumanne ijayo.
Tungetaka kukuambia Bwana Karanja Kibicho, nimeona jana ukisema ati unataka kukaa chini na mimi ati tukunywe pombe tuongee. Mimi sikunywi pombe. Nyinyi mlienda mkafukuza watu wote walikuwa wanasaidia Uhuru Kenyatta.
Nakuru hoye! This is the pivotal point of Kenyan politics. Na tunawaomba tarehe 9, defy the center, defy the misguided direction being taken by the outgoing president.
Mimi nataka niwaahidi, the journey we started in Nakuru to unite the people of Kenya, to get rid of tribalism, to eliminate negative ethnicity. I want to tell you, the great people of Nakuru, I will not betray the spirit of uniting the people of Kenya and bringing all communities of the people of Kenya together.
Ni kipindi cha lala salama na kesho kampeni zote zinafikia tamati.